Kuna mistari ambayo Ali Salehe Kiba kwenye moja ya wimbo wake maarufu sana, naomba nitainukuu japo sitoweza kughani kama yeye ambavyo huwa na ufundi na utaalamu wa kughani. Wengi tunafahamu kwamba mfalme ana sauti yake amazing, ufundi wake wa kuandika na stuff kama hizo. Lakini mwanzo alisema mara nyingi message yake kubwa katika huo wimbo ambao nataka niutumie kama rejea ama reference kwa hiki ninachotaka kukizungumza leo, anazungumzia namna gani mapenzi yanakuwa na nguvu zaidi ya kuiendesha dunia. Anasema siku zote mwenye wivu anaonyesha ni kwa namna gani ana upendo wa dhati kwa mwenza, lakini pia ule uvumilivu na vitendo vya karaha sometimes vinawafanya watu wanachoka na kutafuta maisha mengine. Kwa nini nimeanza na wimbo huu ambao ni maarufu, unajulikana kabisa, mapenzi yana run dunia? Ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea saizi katika mitandao ya kijamii. Ni muda karibia wa zaidi ya wiki mbili sasa inaenda, watu hawajamuona Harmonize pamoja na Kajala wakiwa pamoja. Ni issue ambayo imezua mjadala mkubwa sana, watu wanazungumza. To be honest, ni very interesting story kwa sababu hawa ni watu ambao wamezoea kuwaona mara kwa mara wakiwa pamoja, either wako gym au wakiwa maeneo tofauti tofauti ya vyakula na mambo kadha wa kadha. Lakini jambo lingine jipya lililoibuka ni baada ya ujauzito ambao ulipostiwa, watu wao Kajala ni mjamzito, wengine wanasema Kajala si mjamzito. Akaguswa mpaka Paula ambaye ni mwanae, na yeye mwenyewe akaja na shit kwamba acha nipumzike mimi mtoa mimba, akiendelea kuwasumbua na ikiwa ni sehemu ya kujibu yale yaliyokuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa leo rasmi Harmonize ameamua kuvunja ukimya juu ya kile kinachoendelea. Ameamua kwenda against na hisia za watu wengi sana, ameamua kuwa against na mawazo ya watu wengi sana, jambo ambalo limekuja kutupa majibu ambayo si ajabu tulikuwa tunayauliza ama tunajiuliza kwa muda mrefu zaidi pasipo kuwa maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza kwa muda mrefu pasipo kuwa na majibu yenye uhakika. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo mimi naamini havikuwa na ukweli na havikuwa na uhalisia wowote ni yale yaliyokuwa yanazungumzwa kuhusu ugomvi, lakini pia kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati yao. Yawezekana ikawa ni rahisi sana kuyatamka, lakini ikawa ni ngumu kuamini hiki kinachoendelea sasa. Vivyo hivyo, yaweza ikawa ni raha na burudani kubwa sana kuzungumza mambo yanayomhusu mtu mwingine, lakini anapokufika wewe huwa kunakuwa na ugumu sana wa kukubaliana nayo ama kuamini kile kinachoendelea. Miongoni mwa vitu ambavyo kweli hata Harmonize mwenyewe naamini vimekuwa vikimtesa na kumsumbua kwa muda mrefu ni hili swala ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumzia. Sasa ukweli uko vipi? Rasmi ameamua kutujuza kinachoendelea. Naamini wale ambao walikuwa hawatakii mema hiki kinachoendelea sasa, yawezekana akawa wasipende kusikia taarifa hii, na wengi wanakuja kuleta mpaka details kwamba ni nyimbo ya 4 tangu wameanza kutoa Harmonize akiwa ameshirikishwa ama amefanya mwenyewe, manager hajaposti chochote. Mbaya zaidi, siku chache zimepita, the real Paula Kajala akamunfriend bwana, akamunfollow bwana Konde Boy himself, huku yeye mwenyewe Konde akijibu mapigo. Hii ikazidi kukoleza zaidi chumvi ya kile kinachoendelea. Ukweli upoje na ni nini kinachoendelea? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Hakika leo nitakufahamisha mbichi na mbivu, ukweli wote wa kinagaubaga kinachoendelea. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Ni kweli usiopingika kwamba miongoni mwa kapo ambazo zina changamoto kubwa, zina vita kubwa ni ya Harmonize na Kajala. Imekuwa na ups and downs za kutosha, imekuwa na drama nyingi, lakini pia imegusa hisia za watu wengi sana. Kiuhalisia, kwanza kuanzia mwanzo hakuna aliyetarajia kama wangekuwa pamoja, lakini siku zote wanasema love wins. Mapenzi ama upendo huwa unashinda siku zote, hata bato iwe ya namna gani. Hiki ndicho kilichojitokeza ama ndicho kilichotokea kwa Harmonize na Kajala. Lakini mara baada ya kuwa pamoja pia story nyingi zimeibuka kwa kuwa hawajaonekana Wakiwa pamoja kwa kipindi sasa. Kwanza kabisa ni kufahamishe tu moja kati ya info muhimu na ya uhakika ni kwamba hivi karibuni Kajala alipata tunaweza kusema mama mkubwa, sio mama mdogo, I don't know exactly, lakini moja kati ya dada zake walijifungua hivi karibuni, na kitu wasichokijua watu wengi ni kwamba huenda huyo mwanamke ambaye amejifungua either yuko pembezoni mwa mji hapa Dar es Salaam ama yuko nje ya mkoa kabisa. Hivyo Kajala she is busy taking care her sister kutokana na situation ambayo ameipitia. Tunafahamu uzazi bwana, hata kama hatujawahi kuzalisha ama kuzaa, ila tunafahamu situation ya uzazi. Most of the time mama zetu hawa dada zetu wanakuwa na kipindi kigumu, kwanza katika miezi 9 yote wakilea, lakini pia kuuguza vidonda na maumivu baada ya kupata mtoto, japo huwa tunaambiwa maumivu yote hupotea pindi atakaposikia sauti ya kichanga kikilia. Kajala akiwa kama mama, akiwa kama dada vile vile na ndugu, ni lazima aende kuhakikisha hali ya dada yake inakuwa sawa mpaka kurejea. Kuna swali ambalo linaenea sana kwamba imekuwaje hata kama yuko mbali, sawa, if kuna amani kati yao, kwa nini mpaka saizi nyimbo karibia 4 zinatoka mpaka saizi hakuna yoyote ile ambayo ameiposti? Lakini naweza nikakujibu kwa fakti moja ya msingi sana, ndugu mpenzi mtazamaji, kama na wewe unajiuliza swali la namna hiyo. Ni kweli kama manager lazima apost kile kinachofanywa na msanii wake, ni jambo ambalo ni la msingi na ni muhimu kweli kweli, lazima ashiriki kwa namna yoyote ile. Lakini pia kuna mambo tofauti tofauti ambayo mtu anatakiwa kuyafahamu hapa. Kwanza, Harmonize ngoma na Aslay alishirikishwa, hii iko wazi kabisa, so haikuwa ngoma ya Harmonize mwenyewe. Lakini ukipita kwenye biography ya Kajala kama Kajala inaonyesha wazi kabisa anavyotambulika na anavyofahamika. Ukiangalia inajieleza wazi kwamba ni mother of the real Paula Kajala, lakini ni wife and manager of Harmonize Bookings, Harmonize Management. So iko wazi kabisa kwenye biography yake, inaeleza ama inazungumza wazi kabisa kwamba yeye bado ni mama, lakini pia ni mke wa Harmonize, bado pia ni manager wa Harmonize vile vile. Ni moja kati ya vitu ambavyo ameviweka kwenye biography yake. Na picha ya mwisho kushare siku mbili zilizopita alisema ni focus, pray and move silently, akimaanisha kwamba yeye anazingatia yale ambayo wameyapanga huenda na mchumba wake, lakini pia hajawahi kuacha kile anachokitarajia katika maisha yake. Watu wengi wanajiuliza kweli ni mtu wa gym na ni mtu ambaye huwa anafurahia sana kufanya mazoezi akiwa pamoja na mpenzi wake. Imekuwaje hatujamwona na mchumba wake? Jibu sahihi ambalo naweza nikakupatia ama linaweza likawa wazi ni kwamba huenda bado yupo katika kipindi ambacho anazidi kutekea mzazi na anamsimamia ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Harmonize kipindi hiki amekuwa si mtu wa kujibu maswali mengi sana, na ndio maana mara nyingi hasira zinaishia kwenye nyimbo zake ambazo anazifanya. So ukweli uko wapi? Nini unachohisi kinaweza kaa kinaendelea? Ulimwengu wa comment ni sehemu yako ya kujiachia pasipo kuwa na matusi ya namna yoyote ile. Fanya unachoona ni sahihi na tuambie unachohisi ni sahihi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.